Namba tatu, importance of culture media ni kwa ajili ya sterility study of parenteral products. Sterility study of parenteral products. Kwa sterility study of parenteral products maana yake tunaangalia baada ya kutengenezewa product kama vile vaccine, kama vile chanjo, au tukatengenezewa dawa, let's say tuna gentamicin za injection au tuna Powercef ambayo tunaita ceftriaxone, labda inatakiwa uchomwe mwilini. Kabla hizo dawa hujachomwa, tulikuwa tuziangalie kama ziko sterile, hazina vimelea wa magonjwa. Kwa hiyo kama hazina vimelea wa magonjwa ndio inakuwa salama kuweza kuchoma mwilini. Sasa kujidhihirisha kwamba hazina vimelea magonjwa, lazima kwanza hizo product tunaziculture kwenye hizi culture media, kuziweka kwenye culture media, kuangalia kama hakuna kinachoota, tutasema this is sterile, basi iko salama kwa ajili ya kuchoma. Kwa hiyo parenteral product ni vile vitu ambavyo unaweza ukachoma kwenye surface, inaweza ikawa vaccine au ikawa dawa za aina mbalimbali. Okay, importance namba 4 ya hizi culture media ni microbial analysis of food and water. Ambapo microbial analysis of food and water maana yake tunaweza tukafanya analysis ya microorganism mbalimbali, kama kuna microorganism ambayo ni hatarishi au microorganism kwa ajili ya tafiti ambayo tunaweza tukakuta kwenye chakula au kwenye maji, kama vile mtu anapata food poison, tunaweza tukaenda mpaka tukachunguza chakula chake yeye alichokula kama kina vimelea wa aina gani. Kwa hiyo tutachukua kile chakula tunakiweka kwenye culture media hizi, alafu baadaye tunakifanyia study baada ya hao organism, kama kuna organism kuota mule ndani, tuweze kupata hitimisho kwamba chanzo cha ugonjwa ambao ameupata imetoka kwenye hizi culture media au imetoka kwenye chakula ambacho amekula au imetokana na mazingira mengine ambayo sio hicho chakula ambacho amekula. Kwa hiyo pia tunafanya quality checks za maji, kwa hiyo water quality checks. Kwa hiyo kuangalia haya maji kama na vimelea vya magonjwa kabla hajaanza kutumika kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo culture media ndio tunasaidia kufanya hizo microbial analysis of food and water. Namba 5,